Kutoka Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Magavana wa majimbo ya North na South Carolina waonya kimbunga Florence ingawa kimepungua nguvu, lakini chaweza kusababisha vifo zaidi. Na mbuga ya Minkebe nchini Gabon yakabiliwa na ujangili mkubwa wa tembo. Na tumaini umekuwa na weekend tulivu. Ni Jumatatu nyingine Septemba 17 mwaka huu 2018. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Magavana wa majimbo ya North na South Carolina mashariki ya Marekani wanaonya wakazi kwamba ingawa kimbunga Florence kimepungua nguvu, lakini bado kuna hatari ya vifo kutokana na mafuriko ya ghafla na kufurika kwa mito katika majimbo hayo. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya athari za kimbunga hicho.
Wherever you live in North Carolina, be alert for sudden flooding.
Watabiri wa hali ya hewa Marekani wanahofu mafuriko na mvua zitaendelea hadi siku ya Jumatano na mito itafurika kuvuka ukingo katika jimbo la South Carolina baada ya mito ya North Carolina kufurika na kumwaga maji upande wa kusini. Zaidi ya watu 900 walilazimika kuokolewa mwishoni mwa wiki baada ya mafuriko yalipoongezeka kwa ghafla, na maelfu ya watu wako katika makazi ya dharura na wanaombwa wabaki huko hadi siku ya Jumatano. Wanajeshi wameshapelekwa kusaidia na maafisa wa serikali kuu wanapeleka maafisa wa usalama pia kuhakikisha kuna usalama na hakuna wizi unaotokea. Maafisa wanasema idadi ya watu waliofariki kutokana na kimbunga Florence imefikia 16 kufikia Jumapili usiku, na katika jimbo la North Carolina watu 10 ndio waliofariki. Governor Roy Cooper anaonya kuna hatari ya watu zaidi kufariki kutokana na kuongezeka kwa mafuriko ambayo yanaelekea upande wa kusini, ambako gavana wa huko Henry McMaster amewaonya wananchi kuchukua tahadhari.
As you know, those rivers in North Carolina that have received heavy rainfall are coming our way, as are our own rivers, which are gathering water now from the ground in streams and tributaries and creeks.
Kama mnavyofahamu, mito ya North Carolina imepokea maji mengi kutokana na mvua kali na yako njiani kuelekea kwetu, sawa na jinsi mito yetu ilivyofurika na hivyo kusababisha hatari kubwa ya maji na kuvuka kingo za mito.
And they have not crested, they have not even begun yet, but they will.
Hali hiyo haijatokea bado, lakini swala ni wakati gani na yatafanyika urefu gani, sote hatujui, hivyo tuchukue tahadhari kubwa.
And the question is, how high will the water be? And we do not know.
Miongoni mwa watakaoathirika zaidi kutokana na kimbunga Florence, kulingana na wataalamu, ni wakulima katika majimbo hayo mawili.
Corn and peanuts and well, against the same situation.
Mkulima Kent Revels akizungumza na Sauti ya Amerika amesema mvua zimeharibu sana mimea yao, hasa kwa vile huu ni wakati wa mavuno. Hivi sasa hali itazidi kuwa ngumu zaidi.
It's going to be at least probably 4 to 5 days before we can get any feed.
Itachukua angalau siku 4 hadi 5 kabla kuweza kurudi katika mashamba yetu.
So that's just going to add to the deterioration of the crop.
Hali hiyo itaharibu zaidi mimea yetu, na hata pengine kufikia wakati huo hatutaweza kuvuna tena.
And maybe even by that time, it may not even be harvestable.
Ni mapema mno kusema hasara itakayopatikana kutokana na kimbunga Florence katika majimbo hayo mawili, lakini wataalamu wanatabiri hasara kwa wakulima pekee inaweza kufikia hadi dola milioni 300. Karibu nyumba 600,000 hadi 7 hazina umeme katika majimbo ya North na South Carolina pamoja na majimbo jirani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Eritrea na Ethiopia zimetiliana saini makubaliano katika mkutano wa Saudi Arabia Jumapili kuboresha uhusiano baina ya nchi hizo mbili zilizowahi kuwa katika mvutano kwa miaka 20. Maelezo zaidi juu ya makubaliano hayo yaliyotiwa saini mbele ya mfalme wa Saudi Arabia Salman na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hayakutolewa kwa haraka. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Adel Al-Jubeir anasema kwa njia ya mtandao wa Twitter kwamba makubaliano hayo ni ya kihistoria kwa watu wa Ethiopia na Eritrea na yatachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha usalama na uthabiti katika eneo. Uhusiano baina ya nchi hizo za pembe ya Afrika umeimarika tangu waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali kutangaza mwezi Juni kwamba sasa ataheshimu mkataba uliotiwa saini mwaka 2000 kumaliza vita vilivyosababisha vifo vya takriban watu 70,000.
Jaji wa mahakama ya chini aliyeteuliwa na Rais Donald Trump kuchukua nafasi ya jaji wa mahakama ya juu hapa Marekani ameendelea kukabiliwa na vizingiti kufuatia kujitokeza hadharani kwa mwanamke anayedai kwamba alidhalilishwa kingono na jaji huyo katika miaka ya 80 wakati walipokuwa katika shule ya upili. Christine Blasey Ford, ambaye kwa sasa ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Palo Alto katika jimbo la California, ameliambia gazeti la Washington Post kwamba alishambuliwa na Kavanaugh aliyeandamana na kijana rafiki yake ambao walijaribu kumvua nguo na kwamba alihofia maisha yake. Matumaini ya kuwapata manusura zaidi kufuatia maporomoko ya ardhi nchini Ufilipino yameendelea kudidimia huku waokoaji wakipata miili 12 siku mbili baada ya kimbunga chenye nguvu kubwa kupiga eneo hilo. Kijiji hicho kimeshuhudia takriban maporomoko 50 ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa kutokana na kimbunga kilichopewa jina la Mangkhut. Tayari watu 69 wamekufa huku zaidi ya milioni 2.4 wakihama makwao kutokana na athari za kimbunga hicho ambacho pia kimesababisha hasara kubwa kusini mwa China. Na rais wa Peru analitaka baraza la Congress lenye wingi wa wabunge wa upinzani kufanya kikao maalum wiki hii kujadili mapendekezo yake kuhusu mbinu za kukabiliana na ufisadi. Katika hotuba iliyopeperushwa moja kwa moja na vituo vya televisheni nchini humo, Rais Martin Vizcarra aidha alilitaka bunge kupiga kura ya imani kwa baraza lake la mawaziri.
Ujangili dhidi ya wanyamapori ni moja ya matatizo makubwa yanayokabili mataifa ya Afrika yenye vivutio vya wanyamapori. VOA imeandaa makala maalumu kuhusu tatizo hilo, na katika sehemu ya kwanza ya leo tunamulika zaidi hifadhi ya wanyama ya Minkebe nchini Gabon, ambako kuanzia mwaka 2004 mpaka 2014 zaidi ya 80% ya tembo wameuawa. Idi Ligongo anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Katika mto Ivindo nchini Gabon. Ngarawa hii imetengenezwa kwa shina la mti, ina uwezo wa kubeba watu 14. Tuko watu 7 ndani ya hii boti kwa ajili ya doria ya wiki moja. Tunakwenda upande wa kaskazini, sehemu ambako ujangili wa pembe za ndovu umekithiri barani Afrika. Hifadhi ya Taifa ya Minkebe. Timu yetu ya VOA ipo katika mpaka kati ya Gabon na Congo. Polisi na walinzi wa hifadhi wanafanya doria kwenye eneo la mto. Hii ndiyo njia pekee wanayoitumia ili kuwatafuta majangili. Timu yetu ndogo ya walinzi wa hifadhi inashughulikia eneo la mto lenye ukubwa wa kilomita 500. Kwa upande mwingine, ni njia rahisi ya kukimbilia Congo na Cameroon. Jean Pierre Palace ni afisa mwandamizi katika hifadhi. Alikulia Ivindo. Anaifahamu kila kona ya sehemu nyingi ambazo zinatumiwa na majangili wanaodai wao kuwa ni wavuvi.
Il y a quoi là? Ça, c'est quoi? Il n'y a rien comment. Vous êtes.
Timu yetu haikuwa na kitu chochote katika kambi hii ambako familia ya mbilikimo inafanya shughuli za uvuvi. Ukaguzi hufanyika nyakati za usiku wakati majangili wanatumia giza kufanya vitendo vyao. Ukaguzi haubaini chochote katika boti ya familia hiyo. Tumesafiri umbali wa kilomita 250 kati ya 500 huko Ivindo. Hivi sasa kambi ya Pobalas haijawahi kujulikana hapo kabla.
Ils ont 5 sacs.
Walinzi wa hifadhi wanampata mshukiwa na kuhofia kuwa wenzake huenda wakarejea na silaha. Katika mfuko wanagundua vitambulisho. Mwanaume huyu anatokea Cameroon, wengine wanatokea Gabon na Jamhuri ya Kongo.
Une hache qui a servi.
Ushahidi unaongezeka: maganda matatu ya risasi, risasi mbili, shoka la kukatia pembe, mikuki inayotumiwa kuua. Timu haiwezi kumkamata mtu yeyote. Hakuna nafasi katika boti ya kumpakiwa mshukiwa. Kisheria hawawezi kuwasaka wengine huko Jamhuri ya Kongo.
On arrive, on se rend compte que Unawasili na kubaini kwamba mtu ambaye mnamtaka yuko upande mwingine. Hakuna uwezekano wa kumkamata.
Lakini kambi ya jeshi la Gabon ya Lele haiko mbali. Wanaamua kurejea siku ya pili wakiwa wamejiimarisha vyema.
As you can see now, we are walking deep in the forest.
Kama mnavyoona, tunatembea ndani kwenye msitu. Tumeiacha barabara kuu ambao kwa kawaida wawindaji wanaitumia. Hivi sasa tunajaribu kumfuata Jean Pierre, mmoja wa walinzi wa hifadhi, ambaye amesema kwamba majangili huenda wameitumia moja ya njia hizi kuileta nyama ya tembo kambini.
Ushahidi zaidi, mitego ya kukamata chui na kaka kuona, lakini hakuna dalili ya pembe au tembo aliyekufa. Hata kama mamlaka ikiamua kuwakamata majangili, hakuna vifaa vya kuwatia ndani. Wakati serikali ya Gabon imetoa fedha na vifaa, lakini havitoshi. Tembo katika msitu wa Minkebe wanaendelea kupotea, na hivyo hivyo majangili. Sehemu ya pili, Tanzania.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Na katika jukwaa la michezo hivi leo namuona Sunday Shomari yuko tayari kabisa kutueleza mambo kem kem. Sande, karibu tueleze kinachojiri.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika michezo hii leo tuanze na ile tunaita najua unajua, lakini inastahili kuizungumza baada ya mwanariadha Eliud Kipchoge wa Kenya kufanya kile ambacho hakijawahi kufanywa katika mbio ndefu za marathon kwa kuweka rekodi mpya ya dunia saa 2 dakika 1 sekunde 39 mjini Berlin siku ya Jumapili. Kwa kufanya hivyo, Kipchoge alivunja rekodi ya Mkenya mwenzake Dennis Kimetto ya saa 2 dakika 2 sekunde 57 ambayo iliwekwa hapo Berlin mwaka 2014. Na kulingana na shirikisho la riadha duniani IAAF, hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 51 rekodi ya dunia imepunguzwa kwa dakika 1 na nusu nzima. Kwa upande wa wanawake, Mkenya Gladys Cherono alishinda nafasi ya kwanza katika muda wa saa 2 dakika 18 sekunde 11. Hebu basi tumsikie Kipchoge baada ya ushindi wake.
I had a great belief that I will run a world record.
Nilikuwa na imani kubwa naelekea katika rekodi mpya, lakini sikujua kuwa naweza kukimbia saa 2 na dakika 1, lakini kwa jumla nilikuwa najiamini na imetokea. Nimefurahi sana.
Asante Kipchoge. Na kwingineko katika kandanda, mchezaji mahiri duniani Zlatan Ibrahimovic wa LA Galaxy anapachika nyavuni goli lake la 500 mwishoni mwa juma hili, ikiwa ni katika muda wake wa kucheza soka kimataifa. Katika mchezo wa kandanda wenye ligi kuu ya MLS hapa Marekani, akicheza dhidi ya timu ya Toronto.
I mean, for my personal objective is fantastic. I mean,
Nina maana kwa mawazo yangu binafsi ni jambo zuri. Inawezekana nina magoli mengi zaidi kuliko michezo waliocheza wachezaji wenzangu uwanjani kwa ujumla. Ni wazi ni jambo kubwa. Sijui kuna watu wangapi ambao wamekwisha funga magoli 500 katika uchezaji wao.
Na basi kufikia hapo ndio tunakamilisha yale yaliyomo kwenye michezo hii leo. Na urudi kwako Mary Mgawe.
Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena kesho.